Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwenye hii video ambayo Juma Lokole bwana akaweza kuiposti, kampigia Lulu Diva simu. Lakini Lulu Diva bwana hajapokea. Alikuwa anataka kumuuliza kuhusu penzi lake na Kevin Sowax linaendeleaje? Kwa sababu sasa hivi Lulu Diva yupo penzini na Kevin Sowax ex wa Hamisa Mobetto huyu. Sasa Juma Lokole bwana ameposti hii video,
Mrs. Kevin original. Lolo Lolo yuko Zanzibar na aliyekuwa mume wa Mobetto, mpenzi wa Mobetto jamani, kumrazi. Simu inaita, sijui anampikia, sijui anamfulia viboksa va JP vilikuwa vijafuliwa. Lulu Diva we. Nairobi sasa, Zanzibar umeendaje msimu wa mvua? Hata upo, lakini huko maana shemeji naye anapua zile pua zinaweza kaba na mvua. Pokea Lulu, pokea ndugu yangu wa hubani. Si umekata Arabi. Siachi, nampigia. Mrs. Kevin original. Lolo Lolo yuko Zanzibar na aliyekuwa mume wa Mobetto, mpenzi wa Mobetto jamani, kumrazi. Simu inaita, sijui anampikia, sijui anamfulia viboksa va JP vilikuwa vijafuliwa. Lulu Diva we. Nairobi sasa, Zanzibar umeendaje msimu wa mvua? Hata upo, lakini huko maana shemeji naye anapua zile pua zinaweza kaba na mvua. Pokea Lulu, pokea ndugu yangu wa hubani. Si umekata Arabi. Siachi, nampigia.
alafu nakuja na kusema Lulu Diva wangu na kutafuta. Kwenye comment section huyu akaja akasema ila wabongo jamani. Huyu akasema pia kwamba Juma mbona Kevin kashaondoka jamani. Huyu akaja akasema anacheka kwa dharau mie. Hala, anasema kwamba anawapandisha na kuwashusha tu. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo Nicole ameshaachwa jamani. Mange Kimambi alisema kwamba Kevin Sowax alikuwa pia anatoka na Nicole. Huyu akaja akasema kwamba Bongoland ina balaa sana ise. Kwa nini wasanii wanapenda sana kushare jamani? Mtu asimguse Lulu Diva wangu. Kwa sababu kwamba Lulu Diva ni mrembo sana jamani. Anasema kwamba nani mwingine yuko tayari kuokoka? Huyu akaja akasema kwamba kashapanuliwa mapaja hapo. Huyu akasema pia kwamba kwani huyu kaka anaga mke? Ukimwi utawaua hawa viumbe na wao wanajua tu ni warahisi, so ni kitonga. Ndio maana du anasema uvivu wa kulima tu huo na kufanya kazi. Huyu akaja akasema kwamba jamaa yupo zake Zanzibar na mpenzi wake wanakula bata huko, ila Lulu Diva kwa sababu kwamba jana ashaenda China, kaangalia kwenye Insta story yake, huyo alikuwa anatumika mara moja tu na amekwisha, na imekwisha. Huyu akasema pia kwamba ukivua Kawe wenzio wanavua Kigamboni. Huyu akaja akasema kwamba tushaona ameenda China maskini pole yake. Kwa sababu kwamba mwambieni shemeji, kwamba mwambieni shetani na jeshi lake hapa hapati kitu, hapati kitu jamani. Huyu akaja akasema kaenda Zanzibar na Sowax wako huko wanakula bata. Huyu akaja akasema pia kwamba wanajua kushare hawa viumbe, kama ukimwi ni malaria hawa watu sijui itakuwaje. Huyu akaja akasema Lulu hachagui abagui atakayemzika mjui. Ila Tanzania bwana ni gusa achia twende kwao. Juma bwana shemeji yako kwamba shemeji yako akitunukiwa usiogope ruka, kwamba shemeji yako akikutunukia ruka naye usiogope.
Huyu akaja akasema kwamba kizuri kula na nduguyo, ila li mwanaume lizuri hili jamani. Huyu akaja akasema kwamba hapo hata hujui afya yake, unaenda kulala naye. Lakini jamani, sasa hivi kuna vipimo ambavyo vipo vinapatikana muda wote, sawa yote, mpaka kwenye maduka ya kawaida, kiachilia mbali hata na pharmacy. Kwenye maduka ya kawaida tu ya madawa vipo vinapatikana. Kwa hivyo ni kitendo tu cha kwenda kuchukua na kupima na nini na kila kitu, kujua kwamba si unajua nini kinaendelea mwilini kwa mtu. Kwa hivyo sidhani kama eti hawakupima afya kama walitembea pekupeku. Huyu akaja akasema ukiwa na hela bongo bwana unafanya kwamba unafanya rishufo kwa dada zetu, maana wana njaa sana. Rishufo hii maana yake nini? Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba yani hawana hata haya, njaa zitawaua hawa. Huyu akasema kwamba acha uongo Juma. Kevin Swax kasharudi China jana, nenda kaangalia kwenye story yake, fanya research kabla kuposti. Pia akasema kwamba wanawake bwana hatuna aibu. Anasema kwamba si wakatafute chao nao huko nje jamani. Hamisa ana brandi. Hamisa ana brandi bwana, sio mla makombo. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Sasa kwamba jamaa atapita nao tu hawa wanawake, hawa wanawake dada zetu, na hata wapa hata kitu. Kwa sababu kwamba kwani hawa hawanaga kinyaa jamani, kubadilisha mabwana hivyo. Huyu akasema kwamba ila walimwengu jamani, kaa mwacheni kidogo ale mema ya nchi jamani na yeye. Kwa sababu kwamba hivi hawaoni aibu jamani, hawaogopi hata ukimwi. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo bro, unaonaga Tanzania ni kama dampo. Kwamba kwa hiyo bro anaonaga Tanzania ni kama dampo ya kumwaga uchafu wake na kusepa, si ndivyo? Huyu akaja akasema kwamba Juma, wewe si ndo ulikuwa unamchamba huyu bwana kipindi yuko na Hamisa Mobetto, leo unampigia debe kwa kweli, njaa hizi bwana. Kwa sababu kwamba wewe Juma si ndo ulituambiaga anaolewa na Chidi du au uchumba na Chidi umevunjika. Huyu akasema kwamba kwa hiyo Mobetto alitoa fursa, ila Juma na pua za shemeji. Hata hao mlionao nyinyi walikuwa ni watu, ni wa watu. Hebu mwacheni Luludiva jamani. Yakasema kwamba ila Juma bwana eti anamfulia viboksa. Huyu akasema pia kwamba hana haya kama kwa sababu kwamba na hivi ndo ukimwi unavyosambaa, kama ulikuwa hujui umejua sasa. Yakasema kwamba eti viboksa vya JP, ila Juma Lokole shikamoo. Ukisema wa nini wengine wanasema watampata lini? Ukifanya surgery lazima gharama zake zirudi.